Haya haya wadau, amjambo, mambo wazima? Leo tuko safarini. Safari yetu ni ya kutoka Washington Seattle, tunaelekea zetu Canada, Toronto, kwa ajili ya kwenda kushiriki African Festival. Tunaenda kushiriki African Festival. Kwa hiyo ndo tuko njiani, tunaenda zetu airport kwa ajili ya kwenda zetu Canada, Toronto, kwa ajili ya kwenda kushiriki African Festival. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea content zetu mbalimbali, upate kujionea matukio yetu tofauti tofauti mazuri ya kupendeza ya tours, ili na wewe upate morali wa kuweza kufanya tours kama tulivyoshauriwa na mama. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, like, share, comment, subscribe. Hiyo subscribe nikiipatia nisiipatie, ili mradi wewe umeelewa mimi nataka wewe ufanye nini, basi wewe fanya hivyo, subscribe, bonyeza kengele, uwe wa kwanza kupata matukio yetu. Haya wadau, hapo sasa tayari tuko zetu airport, tumeshapanda zile basi za ndani za airport zile, si mnajua zile kisha kuwa airport, kama mnaenda kupanda ndege yenu labda mbali kidogo ya pale mlipo board, basi mnapanda kwenye hayo mabasi ama ni train. Sisi tumepanda basi, tunafuata ndege yetu ile kule kama mnaiona, Canada hiyo ndio tunaifuata kwa ajili ya kwenda kuanza safari. Bado tuko katika hiyo ndege. Wallahi hii airport ina madege. Unajua madege ya kila aina. Mimi sijai kuona foleni ya ndege kuruka, foleni ya ndege kutua. Wallahi, tufanyeni tours jamani. Ukifanya tours unajifunza vitu vingi, unaona vitu vingi, unaosha macho, unaosha akili, unaosha kila kitu. Kwa kweli unajifunza vitu vingi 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 sana. Basi ndio bado tuko hapo kwenye hiyo basi zile za ndani, tunatembea mdogo mdogo hapo ndani airport ya Seattle kuelekea zetu Toronto, Canada. Basi ndege yetu ndio hiyo hapo kama mnavyoiona mbele hapo, ndio tunaenda kupanda hiyo. Kwa hiyo tunasogea sogea kidogo kidogo kwa ajili ya kwenda kupanda hiyo ndege, tuanze safari yetu ya kwenda Toronto. Kwenye nini? African Festival. Tunaenda kushiriki maonyesho utamaduni wa African Festival. Nchi tofauti tofauti za Afrika zinashiriki hayo maonyesho, na sisi wa Tanzania tumemleta msanii wetu anaitwa Manfongo, ndo tutakuwa naye hapo, na wadau wa sanaa tofauti tofauti, wa Canadian wanaoishi pale, wa Tanzania wanaoishi pale Canada, tutakuwepo wote, mtakwenda kuona hiyo intake ikifikia. Lakini leo hii nawaletea content tu ya safari. Kwa hiyo ndo tuko safarini hapo, tunaenda zetu kupanda ndege Air Canada hiyo hapo kama mnavyoiona, bonge la pipa hilo, ni pipa hilo, meliona pipa letu hilo. Aya mdau wangu, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi upate kujionea vitu vyetu tofauti tofauti. Pia usisahau, nimewaambia mimi pia ni designer na nina kiwanda cha kutengeneza nguo za African style. Kiwanda changu kiko Kinondoni Mkwajuni, kinaitwa Bab Ali Tailoring Mart, iko pale Kinondoni Mkwajuni. Karibuni sana tuwashonee nguo za aina tofauti tofauti, za kike, za kiume, za watoto, za watu wazima, home decoration. Tunafanya vitu tofauti tofauti tofauti. Tunatengeneza batiki vile vile, tofauti tofauti. Batiki zetu tunazipozitengeneza pia huwa tunafanya katika ile batiki tie and dye, tunatengeneza home decoration. Tunaweza kukutengenezea mashuka ya kitanda, Tunaweza tukakutengenezea curtains za nyumbani kwako, tunaweza kukutengenezea set ya jikoni, table mat, table cloth, table runner, vyote tunatengeneza kutokana na hiyo aina ya batiki ama tie and dye. Karibuni sana, tuko Kinondoni Mkwajuni, njooni mjipatie bidhaa tofauti tofauti. Haya wadau, ndio tuko hapo sasa, tunasubiri. Tumeshafika, ile basi yetu ya pale airport imeshatufikisha karibu na ndege yetu. Basi tunasubiri kushuka kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye ndege tuanze safari yetu. Umeona mdau, mama amesema tufanye royal tour. Mama amesema twendeni tukatalii. Twendeni tukatalii. Changa changa vihela vyako mwenyewe. Tunafanya kazi nzito, akili zinachoka, tunataka kupumzika. Basi jichagulie mwaka wako, labda mwaka huu katika mwezi fulani nitatoka mahali fulani niende mahali fulani kwa ajili ya kupumzisha akili. Wenzetu wanafanya hivyo jamani. Tusiwache tu wazungu, hata sisi Waswahili tunaweza kufanya hicho kitu. Unajipanga, kwa mfano kwa kipindi hiki cha summer time, wenzetu wanavyotembea na sisi tutembee. Labda kwa mfano sisi hatuna mambo ya summer, hatuna nini, basi ile mwezi wa 12 watoto wako wakipata likizo, basi toka na watoto kawaonyeshe vitu tofauti, toka na wewe mwenyewe, labda na mister kama unaye, ama kama ni mwanamke uende na mume wako, kama ni mwanamme uende na mke wako, kama ni family basi na watoto wenu. Mtoke kidogo mka refresh. Kwa kweli inapendeza na inatia afya ya mwili, inatia afya ya akili, inatia afya ya kila kitu. Na kufanya tours na kufanya utalii ni kujifunza. Twendeni tukajifunze. Basi tumeshashuka kwenye lile basi nimeliona hilo hapo nyuma. Tunaelekea zetu sasa kupanda kwenye ndege kwa ajili ya kuanza safari. Ndege yetu tutakayopanda hapo ni Canadian Air, ndio tutakayopanda kwa ajili ya kwenda huko. Umeona abiria ndio hao, tuko kwenye queue kwa ajili ya kujipakia kwenye ndege. Unajua tena mambo ya kwenye ndege, unataka kuweka kijibegi chako hapa, kuweka kijibegi hapa, kwa hiyo inabidi lazima msubiriane ili mambo yaende. Haya mdau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea mambo tofauti tofauti, content zetu tofauti tofauti za utalii, za ushonaji, za fashion show. Yani kwa kweli mambo mengi mengi tunawaletea hapa, hutajuta ukiingia kwenye channel yetu kuangalia. Na pia nisiwe mkosefu wa shukurani, na washukuru sana wadau wangu wanaoingia kuangalia channel yetu, wanao subscribe, wanao like, wanao comment. Nawapenda, nawapenda, nawapenda. Na pia ukishaona hivyo basi mtumie rafiki yako, muonyeshe rafiki yako, mwambie subscribe, kuna Amina hapa jamani, anafanya vitu vizuri, anafanya mambo mazuri, anatuletea content nzuri, tunajifunza. Na nashukuru Mungu nimewa-inspire watu wengi. Hiki kitu mimi nilikuwa nafanya tu for hobby, lakini nimejikuta napata comment, hey, umefanya hiki, fanya hiki, umefanya hiki, umefanya hiki, umetufurahisha, umetuinspire, unafanya hiki. Basi wallahi na mimi ndio napata sasa ile morale ya kufanya kitu kizuri zaidi na kuwaonyesha mambo mazuri zaidi kwa kweli. Asanteni sana wadau wangu mnaoniunga mkono. Asanteni sana wadau wangu tunotembea pamoja. Asanteni sana wadau wangu wale wote mnaonikubali na wasionikubali, na inshallah Mwenyezi Mungu atawatia moyo mwepesi mnikubali kama anavyonikubali wengine. Basi tumeshakuwa tunapanda hapo kwenye ndege wenyewe kwa ajili ya kuanza safari. Hao. Tembea uone, tembea ujifunze, tembea. Si unaona hapo? Hapo tuko mataifa tofauti tofauti. Niko mimi Mswahili, kuna wazungu kama wazungu, kuna Wahindi, kuna Wachina, kuna Wakorea. Yaani watu wa worldwide wako hapo. Na unajifunza tamaduni, unajifunza mambo, unajifunza vitu kutoka kwa watu tofauti tofauti. Unajifunza vitu kutoka kwa tamaduni tofauti tofauti. Yale mazuri basi utayachukua, utakuja nayo nyumbani, utawaelekeza wenzio, twende mbele. Yale mabaya unayaacha.
Usifate kila kitu, kwa sababu sio kwamba eti kila kitu unachokiona huku kizuri. No, kuna vingine vizuri, kuna vingine si vizuri. Kwa hiyo vile ambavyo si vizuri unaviacha vipite kama upepo, vile vizuri unavibeba kuvileta nyumbani, ili tuna sisi tupate maendeleo kama ya wenzetu maendeleo yao. Na tunamshukuru Mama Samia, oye Mama Samia safi, tumezima zote, tumewasha kijani kwa ajili ya nani? Mama Samia, kwa sababu Mama Samia anatuinspire tufanye vitu, anaupiga mwingi. Sasa ile kuupiga mwingi kwake na sisi ndio tunavyopata maendeleo. Tunashukuru sana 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 sana. Mitano tena. Hebu nitoe tiketi yangu mwenzangu, nionyeshe hapo mlangoni, niambiwe nipite njia gani, maana hao ma air hostess wanakuwa wanakaa hapo kwenye cabin hapo mlangoni, unamuonyesha tiketi yako, anakuambia wewe pita kulia. Ukimuonyesha tiketi yako yeye anakuambia pita kushoto. Unajua tena maanake usije ukapita njia ambayo sio yenye seat number yako ukaenda kufunga njia. Kwa hiyo lazima umuonyeshe tiketi yako pale ili aweze kukuambia njia gani upite, iwe rahisi, usije ukafunga njia kuwazuia wenzio wasipate kupita. Basi mda wangu, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea matukio yetu tofauti tofauti. Oh, alhamdulillah, tumeshaingia kwenye ndege. Tunaenda sasa kuangalia siti yako iko wapi. Wow, nimeipata siti yangu na nimeshakaa tayari kwa kusubiria kuruka. Lakini wakati pole jamani, hebu kwanza ngojeni kidogo nipate maji ya kunywa, maana koo limepata moto. Endeleeni kuangalia, wacha ninywe maji kidogo. Haya haya wadau, haya nimerudi. Nimepoza koo kidogo. Si unajua tena jamani, kazi na dawa na hii sama. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, ushare, ulike, usubscribe, ugonge kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu tofauti tofauti. Basi tayari tushaingia kwenye ndege na ndege yetu sasa inakaribia kutaka kuruka. Lakini sasa jamani, Ulaya au Amerika ama nchi za wenzetu, kwa kweli mambo bam bam. Mambo ni bam bam. Yaani hii airport iko busy, unajua busy, iko busy, ndege zinashuka, ndege zinaondoka, ndege zinashuka. Unaona hiyo queue hiyo? Sisi tushazoea queue ya foleni ya mabasi pale Ubungo. Wallahi huku naona queue foleni ya ndege nyingine zinapaa, unaona ile kule inatua ile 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 ile, umeiona ile ile inatua ile. Wow, ishafika chini. Na huku ziko kwenye foleni ya kuondoka, kuruka. Basi wallahi kwa kweli unajifunza vitu, unajifunza vitu vingi, unajionea mambo mengi. Airport imejaa mandege. Yaani ndege foleni, nikikwambia foleni ni foleni, unaona kule? Unaona kule ile ni foleni ya ndege ambazo zinatakiwa kuruka. Na foleni ya ndege kushuka. Unaona zinavotua kule. Ikitua hii ndani ya dakika moja, imetua nyingine ndani ya dakika moja, imetua nyingine. Airport iko so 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 busy. Kwa kutua kwa ndege, kwa kupaa kwa ndege. Basi na sisi ndio tuko hapo, tunasubiria zamu yetu ifike, tunatembea kidogo kidogo, mdogo mdogo kwenye foleni, tunajiongea jongea, ndio kama hivyo. Hizo unaona hizo ndege hizo hazijasimama hizo, hizo ziko kwenye foleni ya kuondoka. Umeziona hizo ndege chungu mzima, ndege zaidi ya 30 40 ziko kwenye foleni. Ziko kwenye foleni zinasubiri kuruka. Kwa kweli sio mchezo. Sio mchezo, nchi za wenzetu hatari kweli kweli. Wallahi mimi nishazoea kuona foleni wapi pale Ubungo pale. Ubungo asubuhi ile saa 11, 11 na nusu.
Hapo ndo enzi hizo natembea, tunaenda zetu Malawi, ama tunaenda zetu Zambia, ama tunaenda zetu Congo, ama tunaenda zetu Burundi, ama tunaenda zetu Namibia, ama tunaenda zetu huko Afrika huko ndo nimezoea mabasi ikifika saa 12 basi foleni kama hivyo. Lakini sasa naona foleni ya ndege. Haya, tuko tayari kwenye ndege, maskini tunachungulia chungulia, ndo tuko katika foleni hapo, tunasubiri zamu yetu ifike kwa ajili ya kuruka. Ndio hivyo tunasubiri subiri. Haya wadau, ngoja ninywe maji tena kidogo ili nipoze koo. Unajua kazi ya kuongea, mimi sio mwandishi wa habari. Haya wadau, unaona kwa mbali Alaska hiyo inaondoka, na kwa mbali kule unaona ndege nyingine ile kule United inatua. Yaani hapo ndio hivyo, pako bize hivyo. Alaska inatua, ile kule Emirate. Umeiona Emirate ile? Umeiona Emirate hiyo? Emirate nayo yenyewe inashuka hiyo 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 imeshuka Emirate. Ni mwendo wa panda shuka panda shuka panda shuka panda shuka, wallahi sio mchezo. Sio mchezo. Airport iko busy sana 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 sana, iko busy, sio mchezo. Alafu kote Mungu atusaidie na sisi kwetu Tanzania pawe hivyo baada ya muda fulani, mama anavyopiga mwingi na sisi tutakuwa kama hivyo. Madege yanashindana tu, hii inashuka, hii inapanda, hii inashuka, hiyo nyingine imeshuka, hiyo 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 United hiyo hiyo imeshuka. Sio mchezo. Na sisi bado tuko kwenye foleni ya kusubiri kuruka. Na mpaka unajua hiyo siku tulichelewa kuruka. Ilikuwa turuke saa 6:10, tumechelewa, tumekuja kuruka saa nzima after. Tumekuja kuruka saa 7:10. Umeona hiyo nyingine, ndege nyingine umeona hiyo nayo yenyewe iko kwenye foleni ndio zinasogea, American Airline. Yaani sio mchezo kwa kweli. Hii safari ilikuwa nzuri, nimeenjoy, nimepata content nzuri. Wallahi, tufanye tours jamani. Tufanye nini? Tufanye tours. Tukifanya tours tuna enjoy, tunajifunza vitu vingi, tunaona mambo mengi. Mambo mengi. Ndege, si unaona hayo madege? Kuna madege makubwa, kuna madege madogo, kuna madege saizi ya kati. Sio mchezo. Hiyo nyingine hiyo. Hiyo ndege gani hiyo hapo, hebu someni? Hiyo ndege gani? Nini America, United, United. Na yenyewe foleni hiyo inakwenda kwenye foleni. Mimi nimekwambia sio mchezo. Na sisi hao sasa tumeanza ku move on sasa. Tunatembea kidogo kidogo, ona hiyo foleni. Umeona mindege ile kule? Chungu mzima iko kwenye foleni nasubiri kupaa. Na sisi ndio tumeshaanza kupaa hao. Hao tumeanza kutembea, ndege yetu nayo imeanza kutembea. Hiyo na nyingine muona ile kule sasa, ile sasa inashuka. Sisi tunapaa, wengine wanashuka. Sio mchezo kwa kweli. Kwa kweli ninajifunza, natoa najifunza. Kwa kweli njooni jamani, tufanye Royal Tour. Tufanyeni Royal Tour, tujifunzeni vitu. Njooni tutembee, tunapata kujifunza mambo mengi sana. Basi na sisi ndio hiyo hapo, ndege ya mbele yetu ndio hiyo inaondoka, inaruka. Ikitoka hiyo sasa tunaingia sisi. Na huku pembeni mandege mengine yako kwenye foleni. Muona hizo ndege? Hiyo foleni ya ndege, hebu hesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Umeona hizo? Kwenda huko kote hizo foleni hizo ziko nyuma yetu. Sisi tunageuka hapo kwa ajili ya kwenda sasa kupaa. Hizo ziko nyuma yetu. Umeziona hizo ndege? Nimehesabu hapo tu ndege 8. Bado nyuma yetu, bado mbele yetu, bado. Sio mchezo. Kwa kweli, sio mchezo. Alafu sio ndege ya shirika moja, no. Mashirika tofauti tofauti. Kuna Emirate, kuna United, kuna Alaska, kuna WestJet, kuna hiyo Canada Air, kuna Turkish Airline hiyo hapo umeiona, kuna Qatar Airline. Ma airline chungu mzima, yani mashirika tofauti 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 ya ndege. Madege mengi kweli kweli kwa kweli.
Basi hao na sisi ndo tunaanza kupaa jamani, tuombeeni dua. Hao tunaanza kupaa. Hayo wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, pate kujionea content zetu tofauti tofauti. Mwambie na rafiki yako a like, a share, a subscribe, abonyeze kengele. Haya, hapo ndo tunapaa na sisi jamani. Tunafurahia kupaa. Wengine wakiwa ndege inapaa wanaogopa, mimi mwenzangu siogopi. Ndege ikipaa ndo ninachungulia saa nje nione ninapaa vipi. Au hao hao hao. Wow, tumeshaiacha nini? Tushaiacha ardhi sasa. Hao mdogo mdogo tunaelekea juu, mdogo mdogo tunaelekea zetu juu. Tumeshapaa jamani, tunaiacha Seattle, tunaiacha Washington. Bye bye, tutaonana baada ya muda fulani Washington, tutaonana baada ya muda fulani, tunaenda kufanya mambo mengine. Umeona abiria hao na wenyewe wamejikalia zao, wanaona mambo yanavyokwenda. Basi ndio hivyo, bye bye Seattle, bye bye. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea vitu tofauti tofauti. Hebu tuangalie mandhari ya wenzetu ukiwa juu angani. Umeona hapo palivyo? Hapo ndo tunaanza kupaa. Safari yetu ni ya masaa 6 kutoka Washington kwenda zetu Canada, Toronto. Ni safari ya masaa 6. Lakini umeona hapo chini palivyo? Hebu angalia. Umeona chini palivyo? Hapo ndo chini tunaona pako hivyo, mandhari mazuri, mji umepangika, green, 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 green. Hata ukiwa kwenye ndege juu unaona green. Unaona hiyo green. Hao tunaendelea na safari, tunaendelea na safari yetu. Basi naomba kidogo nipoze koo tena ili mambo yawe mazuri. Haya wadau, unaona mawingu hayo? Tunakata anga, tunakata mawingu. Hapo tunaacha sasa ardhi, tunaiacha, tunaanza kupita yale mawingu ya kwanza yale mamoshimoshi ili tupotee mji tuone sasa mawingu. Lakini mimi safari hii nilichokijifunza hapa, tutatembea, tulivyoambia, tutatembea kama masaa 3 bado tunaona mji chini. Ule mji chini tutakavyouona ndio kama hivyo mnavyoona. Tunakata mawingu sasa hapo. Tunakata zetu mawingu, tunatembea zetu kwa ajili ya safari yetu, safari ya masaa 6 kuelekea mjini wapi? Toronto, Canada. Kwenye nini? African Festival. Wow! Sio mchezo. Tufanye tours, tujifunze, twendeni tukatembee, tuchange, tupate kutembea, tupate kuona, tupate kujifunza vitu mbalimbali, ideas mbalimbali. Unabadilisha mwelekeo, chenye kizuri unakichukua, chenye kibaya unakiacha. Hayo ndio maisha, hayo ndio ya kujifunza, hayo ndio mambo, mambo mazuri. Umeona hapo sasa tuko juu kabisa angani. Tuko angani kabisa, juu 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 kabisa, juu zaidi. Amina bana. Wenzake watu wamesinzia, watu wamelala, watu wana nani. Yeye anahanga nani mapicha, anapiga mapicha, anapiga manini, anapiga manini. Yes, lazima tufanye hivyo ili tuendelee kujifunza, ili tuwaletee wadau wetu ma content tofauti tofauti, na wao wajifunze, na mtu hataki pata nafasi na yeye akuja aseme, ah, Amina alinionyesha hiki, Amina alinionyesha hiki, kwa hiyo mimi hapa sio mgeni wa hivi vitu, na mimi nitakuwa navielewa. Basi tunakata mawingu mwenzetu. Hao bado tunaendelea na safari yetu, basi tuendelee kuangalia. Mimi ngoja nipoze kidogo. Wadau, hapo.
Nimeona kuna kama kimji hivi tumekipitia hapo, nimekivuta mkione vizuri kama kuna kimji hapo chini hapo. Miji ipo, miji ipo. Alafu sasa hebu angalia kule chini, kuja nikuvutie vizuri uangalie kule chini. Umeona palivyokaa? Yaani kama umeona, ngoja nivute. Umeona? Nimeivuta ili muone kuna huo mto mkubwa tunaopita ni ziwa. Alafu ona palivyopangia hapo chini ardhini, kama zimechukuliwa zile tanga stone zile za nyumbani zile zikakatwa zikapangwa mahali, yani kama pamewekwa tiles zenyewe zile za Tanga stone. Hata sijui hapo wamefanyaje mpaka pamekuwa hivyo. Mimi mwenyewe yani nikakosa hata mtu wa kumuuliza kwa kweli. Hapo tuko juu angani, lakini chini tunaona hivyo, mpangilio uko hivyo. Pamefanywaje? Ni majani yamekatwa hivyo? Ni miti imekatwa hivyo? Ni kitu gani? Wallahi ninajiuliza mpaka sasa hivi sijapata jibu. Sijapata jibu kabisa. Ni kitu gani kimefanya vile mpangilio ule? Kwa kweli wenzetu wana mipangilio, kwa kweli wenzetu wana mambo, kwa kweli wenzetu wana maajabu. Na ndio maana tunatakiwa tusafiri tujifunze. Hebu angalia. Umeona hiyo? Yaani utafikiri tiles zimepangwa chini kwenye ardhi. Imepangwa tiles zile. Umeona palivyokuwa? Umeona? Huo ni mto huo. Umeona palivyo? Sasa sijui yale majani yamekatwa level moja. Ushamba tena. Basi hiyo imenifanya nisilale. Na hiyo unaona hiyo view hiyo, tutatembea nayo ndani ya masaa matatu. Ndani ya masaa matatu tutatembea na view hiyo. Tutaona vijiji tofauti tofauti, yani miji tofauti tofauti. Tutaona hiyo tambalale ya hivyo. Kwa kweli mimi sikupata jibu. Masaa matatu tunatembea pakiwa na hali ile mnavyoiona. Na hapo ndani ya ndege ndio tuko hivyo. Umeona kulivyo? Masaa matatu tunatembea. Umbali mrefu, masaa matatu sio mchezo. Na hapo tunapita vijiji, tunapita mji, tunapita mito, tunapita vitu tofauti tofauti. Alafu ndio pako flat hivyo. Hata sijui pamepangwa vipi hayo majani au hiyo miti ama hizo nyumba ama hicho kilichokuweko hapo. Ndio maana nasema jamani, tufanye tours, twende tukajifunze, twende tukaone kwa wenzetu kuna nini. Sasa hayo ndani ya masaa mawili matatu tunatembea, huo mji ndio uko hivyo. Hapo tuko juu angani, lakini chini tukiangalia ndio tunaona pako hivyo. Sasa je, huo mpangilio ndio umepangwa na hiyo mipango miji ya hapo, ama mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio kapanga pawe hivyo? Nimejiuliza maswali mengi kama wewe utakavyojiuliza mdau wangu. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, upate kujionea vitu tofauti tofauti, mambo ya kujifunza, tutajifunza vitu vingi kabisa kama hapo mimi ninavyojifunza kulingana na hapo chini ninapopaona. Na huo ni wanasema ni nini, ni mto sijui ziwa, takuleteni hapo panaitwaje. Wacha nifanye utafiti nijue hicho kitu kinachoonekana hicho, umeona hiyo inaonekana ni nani, kama vile sijui mto Nile sijui mto nini kule kwetu Afrika. Sasa huku nako kuna jina lake hilo sijalipata, lakini nitalichukua kwenye city hapa, city yangu kuna hizi nani hizi ramani, nitaimulika hapa alafu mtaona hapo panaitwaje. Manake nisijidai kusema mimi jiografia yenyewe sijui. Sijui jiografia, sijui, nisije nikasema kitu kumbe nadanganya. Nitaizumu hapa hapa kwenye hii TV yangu ya kwenye kiti changu hapa mbele, basi mtajua hapo panaitwaje. Ehe, kwa ndo tunapita hapo. Si nimekwambia ni masaa mawili tutakuwa katika hali hiyo ya tambarare hiyo, hayo mamiti ama ni majani ama ni nini, sijui yametengenezwaje kwa kweli.
Hapo tuko juu na ndio tunaona hali iko hivyo, pazuri, panapendeza, na tuko kuna bawa letu ndo mnaliona hilo hapo la nini hiyo Canada Air, ndo tuko humo tunaendelea na safari. Basi wadau, haya tuendelee kuangalia. Mimi napoza koo, kupoza koo muhimu kuongea. Kazi za watu hizi. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea mambo tofauti tofauti tutakayokuletea. Uwe wa kwanza, usikubali kuwa wewe wa mwisho au usikubali kuhadithiwa mdau. Usikubali kabisa kuhadithiwa. Wewe taka wewe ndio uwe wa kwanza, kitu tunachokirusha ukione, ili na wewe ujifunze, ili na wewe siku ukiamua kuja huku basi uje uone mambo tofauti tofauti, uje kujionea. Hapo sasa tumeingia kwenye mji mwingine. Umeona huo? Huo ni mji mwingine. Mji mwingine uko chini hapo, kimji chengine hapo kidogodogo. Sasa pia nilikuwa najiuliza watu wanafikaje huku? Huko chini kukoje? One day na mimi nitakwenda kwenye huo mji na alafu nitazoom hii screen yangu ya hapa kwenye nani ili muone. Umeona hapo sasa? Kumbe hapo panaitwa hivyo. Umeona hivyo vitongoji ambavyo tumepita? Umeviona hivyo? Hebu zoom, hebu mzoom msome. Umeona? Ngoja niwazumie kidogo. Umeona? Ule mto ndio jina lake hilo hapo, unaliona hilo? Ndio jina la ule mto. Alafu hizo side nyingine nyingine ndio jina ndio hilo, maana nilisema siwezi kukwambieni mimi sijui jiografia, nisije nikawadanganya, lakini sasa nimeona ni zoom kwenye hii screen yangu hapa kwenye ndege muone lile eneo ambalo nasema jamani kumetandikwa Tanga Stone kunaitwaje, yale mamji ambayo tunayapita chini mnayaona yanaitwaje. Nimeamua ni zoom ili muone. Unaona huo mto? Huo mto unaitwa hivyo. Sijui ni mto, sijui ni kitu gani kinaitwa. Basi ndio mimi mwenzangu jiografia sijui, sije nikawadanganya. Lakini nikasema ni zoom msome kwa nyinyi wenyewe mujionee tuko wapi. Hapa tuko juu ya anga, lakini kule chini ndo tuko katika eneo hilo. Umeona na area ndege yetu ilipo kwa wakati huu, eh? Na umeona huo mto ulivyo unavyoitwa. Umeona hizo pate ambazo tunapita za miji, mji gani, mji gani, mji gani, mji gani, umeuona? Basi ndio hivyo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea vitu tofauti tofauti, ujifunze, upate na wewe morali wa kusema ngoja na mimi nifanye. Sio lazima uje kama mimi ninavyotembea huku. Hapo hapo, kwa mfano uko Tanzania, uko Kenya, uko Rwanda, uko wapi, unaenda zile sehemu ambazo utaanzia kuangalia, uone na wewe ujifunze. Ukajifunze, uka fresh mind, ukajipunguzie ma stress, maana umri wenyewe mfupi. Tunatafuta pesa kwa wingi, kwa sana. Lazima tupumzike, lazima tukajifunze, lazima tuonyeshe pia tunafanya kazi, tunahitaji kupumzika. Ndio kama hivyo. Haya jamani, hii sama ndani ya ndege kuna baridi, lakini still bado Kuna kama kajoto joto fulani, unajua ukishakuwa juu. Basi nikasema ngoja nijifunike kitambaa changu hapa kidogo nipoze poze. Sio mchezo wallahi, mambo ni moto, mambo ni moto kwa kweli, mambo ni moto. Unaona ndege letu lilivyokuwa kubwa eh? Umeona tunavyoenjoy na Air Canada yetu. Ukitaka kusafiri kutoka wapi kwenda wapi, basi Air Canada ni ndege nzuri, ina huduma nzuri. Njooni jamani, mtumie Air Canada. Haya wadau, kama nilivyowaambia mwanzo, na kampuni ya Bab Ali Tailoring Mart. Nendeni Kinondoni Mkwajuni, kuna Bab Ali Tailoring Mart. Mtashonewa nguo aina tofauti tofauti. Ukiwa na kitambaa chako peleka, utashonewa nguo, mshono unaotaka, design unaoitaka. Huna kitambaa, unakwenda pale pale, unachagua kitambaa unachokitaka, unashonewa. Aidha kitambaa cha kawaida cha kutoka Uturuki, cha kutoka China, cha kutoka India, cha kutoka worldwide, mwenyewe unachokitaka vinapatikana pale, utavipata na utashonewa. Tunashona suti za maharusi, mabwana harusi, tunashona magauni ya bibi harusi, tunashona magauni ya mamaids, tunashona nguo za bridal shower, tunashona kila aina ya kitu ambacho we unataka tutakufanyia. Tunatengeneza African attire, tunashiriki maonyesho kwenda nchi tofauti tofauti kama mnavyoona. Njooni Kinondoni Mkwajuni, tuwashonee, tuwadisainie, tuwapendezeshe. Hamtajuta kwa kweli, hamtajuta. Njoo Kinondoni Mkwajuni, Bab Ali Tailoring Mart, utaona bidhaa zetu, utachagua unachokitaka kutoka pale dukani, utanunua price nzuri tu ya kawaida, yani hutajuta kwa kweli. Na unafikaje? Wewe ingia tu kwenye Google Map. Ukishaingia kwenye Google Map utaandika Bab Ali Tailoring Mart Mkwajuni, basi itakupeleka direct mpaka dukani. Karibuni sana, njoni mtunge mkono wadau wetu, mje mtunge mkono, mnunue, mpeleke wapi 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 wapi, watoto, mapambo ya nyumba, nguo za watu wazima, nguo za watoto, mashati, mabubuu, sketi na blauzi, suruali, makoti, yani tunafanya vitu vyote. Karibuni sana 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 Bab Ali Tailoring Mart. Haya, pia usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, upate pia kujionea uhondo. Sio mchezo, Amina ana mambo. Amina ana mambo. Haya wadau, naona tunakaribia kutua sasa. Tushafika wapi? Tushafika Toronto, tunakaribia kutua. Manake hapo sasa hayo mandhari nayoyaona ni mandhari ya Toronto. Tunakaribia kutua safari yetu, alhamdulillah. Tuwe tumefika salama inshallah. Mwenyezi Mungu tushushe salama, tutue salama, maana mwenzangu kwenye safari ya masaa 6 juu angani sio mchezo. Haki ya Mungu sio mchezo, roho juu juu. Haki ya Mungu. Tunakaribia zetu kutua sasa hivi. Hiyo ni mandhari sasa ya Toronto. Umeona kila mji unamshinda mwenzie uzuri. Uzuri wa Seattle, Washington umeuona, na uzuri wa Canada umeuona. Hapo tunaelekea kutua nchini Canada. Umeona green yake ilivyo, unaona mpangilio wake ulivyo. Wallahi sio mchezo, sio mchezo. Tufanyeni tours, tujifunze, tusome, tutaona mengi mazuri tuchukue, mabaya tuache, twende tukafanye na kwetu. Unaona hizo green, kama nishai kuambia huko kwenye nani zetu nyingine, jambo la kwanza tukifika nyumbani ni kwenda kupanda maua, kupanda miti, na sisi mji wetu uwe green kama hivyo. Pia usafi, unapokwenda njiani, umekula hindi, umekula Big G, umekula karanga, usitupe ovyo vitu vyako. Tafuta dustbin, tia kwenye dustbin, mji utakuwa mzuri kama miji ya wenzetu ilivyo. Muona miji ya wenzetu, muona Canada ilivyo, tukiwa juu hapo tunaelekea kushuka. Kwa hiyo na sisi wa Tanzania, nchi zetu za Afrika, tujifunze kutokana na wenzetu. Tunapokula chakula, tunapokula kitu cha uchafu, tusitupe ovyo.
Twende tukatizame dustbin ilipo tuweke, na serikali itajitahidi ituwekewe hizo dustbin kila kama wenzetu walivyoweka, ili na sisi miji yetu iwe mizuri, iwe na mipangilio. Tujifunze, tuone wenzetu wanafanya nini na sisi tufanye. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family kwa ajili ya uweze kujionea vitu tofauti tofauti. Ubonyeze kengele, usubscribe, ulike, uwatumie wenzio, uweke status basi jamani na wewe. Ehe, chukua weka status, watu wakiona watashare, watalike. Fanya hivyo, weka status. Kama mimi mwenyewe ninavyoweka. Weka status yako, weka YouTube yako na wewe kama unayo, kaweke TikTok yako, nenda kaweke Instagram yako, weka ni support, Utaumia, umii chochote utakaponisapoti mie. Fanya hivyo basi mdau wangu, fanya hivyo mdau wangu. Nawapenda wote wadau wangu wanaonifuatilia, nawapenda mwa, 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 mwa. Nawapenda sana wadau wangu wanaonifuatilia, wanao like content zangu, wanao comment, wanao posti na wao, nawapenda, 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 nawapenda. Haya wadau, ndio tunaelekea kutua hapo sasa. Sasa hivi ndege yetu ikitua, tunaambiwa hapa, namsikia hapa, tunaambiwa tuna kama dakika 5-10 ndege itatua. Ao. Sasa hapa tuko ndani, ndani ndio kuko hivyo, utulivu ndio kama hivyo, amani kama zote, raha kama zote. Abiria wametulia, abiria wako comfortable, hawana kwere, hawana nini, wanamwamini rubani wetu, tunamwamini. Basi tumejitulilia zetu ndani, tunashukuru, tutafika salama, tutaenjoy. Haya, ngoja nipoze kidogo koo, nitarudi kuendelea na mambo mengine mengine. Haya wadau, tunatua jamani, jamani tunatua. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea mambo tofauti tofauti. Tunatua hapo sasa, unaona mji huo, tunatua. Sio mchezo. Sio mchezo, tunatua jamani. Ehe, hapo tunafika zetu wapi? Toronto. Toronto. Tunashuka na angalia hizo mabawa yanavyofanya. Umeona mabawa yanavyofanya? Utaona limeinuka, kwa mfano hapo limelala. Umeona hilo limelala hapo? Mara utaona linainuka, ndio mambo ya utuaji hayo. Umeona? Linainuka, linapanda, linashuka, jingine linakuja chini, jingine linakuja juu, jingine linafanya hivi. Umeona hivyo linavyofanya? Angalia kwa makini, angalia kwa makini, hilo limekaa wazi. Wewe, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tumefika salama usalmini, tumeshatua. Angalia hizo bawa. Muona mwanzo zilikuwa vipi na sasa hivi zimekuwa vipi? Umeziona? Umejifunza kitu hapo? Nikikwambieni jamani, njooni tujifunze. Twendeni, usiache kuangalia, kuna vitu vingi sana vya kujifunza humu nawaletea. Haya, tuko kwenye airport ya Canada hapa Toronto. Umeona na kwenyewe madege yamepaki. Umeona yale pale nyuma tumepita pale, ndege zimepaki. Sio mchezo. Tumefika. Tumefika. Welcome Canada. Welcome wapi? Canada. Tumefika. Haya, tumeshaingia, tumeshatua, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu katusafirisha salama safari yetu, tumefika salama alhamdulillah. Tunaenda zetu sasa kutafuta position yetu kwa ajili ya nini? Tushuke tuingie mjini sasa. Haya dau, usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea content zetu tofauti tofauti, ujifunze, Na wewe ukisafiri uwe tayari umeshaona mambo nimekuletea, nimekuonyesha hiki, nimekuonyesha hiki, nimekuonyesha hiki. Usiwe mgeni wa haya mambo. Muona kule kwa mbali ndio airport, kuna Sheraton Hotel ile kule mbali Sheraton. Umeiona tumeipita. Kuna Sheraton iko karibu hapo. Kwa hivyo ukitua tu unaiona ile, kama huna pa kufikia, unataka kufikia hoteli za karibu, basi Sheraton ndo kama ile pale. Madege ndo kama hayo yamepaki mengi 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 airport za wenzetu. Ndege zimepaki nyingi, zinazoruka ni nyingi, zinazotua ni nyingi. Wallahi sio mchezo. Sio mchezo. Najifunza, yani najifunza. Na ndio maana na nyinyi nawaletea mjifunze, muone, tufungue macho, tuone wenzetu wanafanya nini na sisi tufanye, tuhamasike. Muona madege hayo? Hayo madege yamepaki tu hayo. Umeona hayo? Yenye kusubiri kuruka, yaliyokuja sasa hivi yanashusha abiria. Yaani kwa kweli sio mchezo. Kuna vitu vya aina mbalimbali, kuna mambo ya aina mbalimbali, madege chungu mzima. Kama sisi tumejizoelea kule kwetu kule Ubungo, mabasi yamepaka paki pale, sijui Abudu, sijui Scandinavia, sijui basi gani. Huku sasa madege sio mabasi. Sio mchezo, ni madege. Sio mchezo. First jet hiyo hapo, West Jet inaondoka zake. Sisi tunaingia, West Jet inaondoka. Nyingine ile pale mnaiona hiyo. Haya, sasa hapa leo nataka nikuonyesheni kitu. Muona hiyo kitu? Jinsi ya kupakia na kupakua mizigo yetu inayoingia kwenye ndege. Muona wanavyofanya? Kwa mfano ndio umesha check in kule nje, inachukuliwa mizigo yako, inatiwa katika hicho kigari kama hivyo, shatiwa kwenye kigari, hapo ndo anakuja, kuna ile raba inapandisha. Watu wale wanaopandisha ile mizigo wanaweka kwenye hiyo raba hiyo belt inazunguka inapeleka. Ndio hivyo jinsi ya kuingiza mizigo kwenye ndege. Sio kama sisi kule kwetu mtu anabeba kichwani ti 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 kwenye mabasi, lakini ila kwenye ndege tunafanya hivi hivi na sisi hapo kwa kweli na sisi tunaweza. Tunaweza. Hapo ndio upakiaji na ushushaji wa mizigo kwenye ndege ndio inakuwa hivyo. Na alafu sio mlango mmoja unaoingilia mizigo, mlango huo ndio abiria no. Kama hivyo mnavyoona mizigo inakuwa inapakiwa kama hivyo na abiria wanapakia kwenye mlango wa mbele. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea content zetu tofauti tofauti, ujionee mambo tofauti tofauti, ujifunze. Zuri chukua, baya niachie mwenyewe. Lakini usisahau kusubscribe, usisahau kugonga kengele, usisahau kulike, usisahau kushare. Weka hata status basi. Ndugu yangu, mdau wangu, weka status. Watu ukiweka status mtu akiangalia nitapata japo kuview, mtu ameview. Ukiweka status mtu akibonyeza ataview, utapata viewers. Ndio hivyo. Mimi nilifanya hivi vitu kwa hobby, lakini naona watu wananitia kachumbari, pilipili, chachano, fanya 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 fanya. He, mwenzangu, na mimi ndo nafanya, nifanyeje? Na ndio washauri wananiambia, wadau wangu wasema, tunapenda. Basi hasa tunapenda hiyo sauti yako. Hiyo sauti yako unavyozungumza, ukiweka ile bila kuzungumza hata tuone raha. Lakini ukizungumza unatukosha, nakwambia na sauti yako unatufurahisha. Basi naambia sawa, msijali, nitakuwekeni na sauti na nini na nini na kila kitu. Naambia hiyo sauti yangu ina nini, mbona iko kama zege? Sema sauti nzuri, weka na sauti tusikie, usituwekee bila sauti. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, utapata kujionea vitu vyetu tofauti tofauti. Pia usisahau tuna Tailoring Mart, Bab Ali Tailoring Mart iko Kinondoni Mkwajuni. Njooni tuwahudumie. Njooni tuwahudumie wadau, njooni. Haya, tumeshafika mwenzangu. Tumeshafika, tumeshashuka sasa kwenye ndege, tunatembea zetu sasa kwa ajili ya kwenda kutoka nje. Hey, Canada jamani, nimefika. Alhamdulillah, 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 tumeshafika. Sasa stay tuned, tuje tuwaletee matukio yote ambayo yametuleta huku Afro Festival. Afro Festival tutawaletea matukio tofauti tofauti, tutawaletea content tofauti tofauti. Hapo tumeshaingia Canada. Stay tuned, usiache kusubscribe, usiache kuangalia, usiache kuja kuona nini nimekuja kuwaletea nchini Canada. Tutakwenda kwenye maonyesho ya mavazi, tutakwenda kwenye content tofauti tofauti, tutakwenda kwenye hiyo Afro part. Mambo ndio kama hayo.